Mashimo, mchungaji si mchungaji, ifike pahala tukueleze ukweli kuhusiana na swala za tabiri zako, kwa sababu kwa wakati huu ni kwamba vile unachanganya, yes, unachanganya kati ya dini pamoja na mpira, kwa sababu umeanza kujitabiria, sijui mara Simba alikuwa anafungwa, mara anashinda na Yanga, mara sijui kadha kadha kalikwenda karudi. Lakini fike pala tukueleze ukweli kwamba hemu achana na masuala ya mpira, baki kwenye dini, and then mpira uache ubaki kama ulivyo. Kwa sababu mara unahitaji sadaka, mara unahitaji wa Yanga sijui Simba wakuletee sadaka. Sasa huo ni utabiri gani? Unakuwa utabiri mfanya biashara. Hebu achana na masuala ya mpira bana. Nakueleza haya kwa sababu tumeona ndani ya siku kadhaa hivi umekuwa ukitafuta umaarufu sana kupitia mpira. Kwa mfano katabiri Yanga anaenda kufungwa na River United, lakini matokeo yake Yanga akashinda. Katabiri Yanga anatolewa na River United, matokeo yake Yanga kafuzu. Kwa hiyo ni kwamba wewe sio mtabiri, bali unabahatisha tu. Lakini kama unataka kubatiri, nenda kwenye zile gambling games sijui wapi huko. Kuna makampuni mengi ya kubeti. Weka hela, Yanga anashinda au Simba anashinda, upate hela. Lakini masuala kwenda kwenye media kusema kwamba Yanga anatolewa, sijui Simba anatolewa, achana nazo. Ukishaachana nazo then baki kwenye kanisa tu. Yaani wewe baki kwenye kanisa, alafu mpira, hem tuachie sisi tunaopenda mpira. Acha kuchanganya dini pamoja na mpira. Ona sasa Yanga ilivyokuumbua. Yanga imekuumbua pakubwa sana.